Maelfu ya watu walimiminika katika mitaa ya mji mkuu wa Tunisia, Tunis, katika maandamano mapya ya kumtaka rais wa nchi hiyo Kais Saied ajiuzulu. Maandamano hayo ya maelfu ya Watunisia yamefanyika siku ya Jumapili katika mitaa mbalimbali chini ya ulinzi mkali wa askari wa vikosi vya usalama. Mamlaka za serikali zilikuwa zimepiga marufuku maandamano hayo kufanyika katika baadhi ya mitaa na vilevile marufuku kwa waandishi wa habari kukaribia maandamano hayo. Maandamano hayo yamefanyika wiki moja baada ya zaidi ya watu 5,000 kushiriki maandamano ya kumuunga mkono Rais Kais Saied anayetuhumiwa na upinzani kuhodhi madaraka yote ya utendaji ya nchi hiyo. Tarehe 26 Julai, Rais Kais Saied alimuuzulu Waziri Mkuu Hichem Mechichi na kulisimamisha pia bunge la nchi hiyo na kuondolewa bunge kinga ya sheria. Hatimaye tarehe 29 ya mwezi uliopita wa Septemba, rais huyo wa Tunisia alimteua Najla Bouden Romdhane kuwa waziri mkuu na kumpa jukumu la kuunda serikali. Saied alitangaza pia kwamba waziri mkuu huyo mpya wa kwanza mwanamke ataongoza serikali hadi mwishoni mwa kipindi cha sheria ya hali ya hatari aliyoweka nchini humo. Barani Ulaya, miungano miwili ya upinzani imekishinda chama cha waziri mkuu Andrej Babis ANO kwenye uchaguzi wa bunge wa Jamhuri ya Czech. Miungano hiyo ya vyama vya siasa ya Pirates na Mayors imesema inataka kuanza mazungumzo ya kuunda serikali ya mseto. Ushindi huo wa kustaajabisha unaweza kuwa ndio mwisho wa uongozi wa bilionea Babis. Muungano wa vyama vitatu vya kihafidhina wa Together umepata asilimia 27.8 ya kura, wakati kundi jingine la upinzani la vyama vya Pirates na Mayors likipata asilimia 15.6 ya kura. Miungano hiyo miwili kwa pamoja imepata viti 108 katika bunge lenye viti 200. Chama tawala cha ANO kinachoongozwa na bilionea huyo maarufu Babis kilimaliza katika nafasi ya pili kwa kupata asilimia 27.1 ya kura. Hatimaye barani Asia, mamilioni ya Wairaqi Jumapili walielekea katika masanduku ya kupigia kura kwa ajili ya kuchagua wawakilishi wao katika bunge la taifa la nchi hiyo. Uchaguzi huo wa bunge la Iraq ni watano baada ya kuondolewa madarakani utawala wa dikteta wa zamani wa nchi hiyo Saddam Hussein, na wa kwanza kufanyika mapema na kabla ya wakati wake. Wairaki wanachagua bunge 329 ambao pia watamchagua waziri mkuu mpya na serikali mpya ya nchi hiyo. Ijumaa iliyopita, Wairaki milioni 1.2 wanaojumuisha wanajeshi, wakimbizi wa ndani na wafungwa waliokamilisha masharti walishiriki katika awamu ya kwanza ya uchaguzi huo. Kamisheni Kuu ya Uchaguzi ya Iraq imesema kwamba zaidi ya Wairaki milioni 25 wamekamilisha masharti ya kupiga kura katika nchi hiyo yenye jamii ya watu milioni 40. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.